Linahitaji nyanja nne. Nyanja ya kwanza, hao unaowachunga uwezo wao wa kiroho umepanda. Sema amina kanisa. Hiyo jambo la kwanza. Jambo la pili, kanisa hilo linakuwa kwenye miji. Kwenye nini?
Kwenye miji.
Yaani mlikuwa na kanisa mama Iringa mjini, sio jamani? Sasa mna kanisa Kitwiru, sasa mna kanisa Mgama, sasa mna kanisa Mbeya, sasa na mikoa mingine, sio jamani? Hapo nasema kanisa linafanyaje? Linakuwa. Sema amina kanisa. Namba tatu, kanisa linatakiwa kutafsiriwa katika ukuaji kwa idadi ya namba ya watu. Naelewa vizuri hapo? Alafu namba ya nne, haleluya kanisa, kanisa litatafsiriwa kuwa limekuwa kwa kuongezeka uchumi au kipato cha kanisa kimeongezeka. Sasa una washirika 500, mnatoa sadaka Kelina, mnapata sadaka shilingi 50,000. Hivi kanisa limekuwa kweli? Haleluya kanisa. Bwana asifiwe sana. Mna kanisa la watu 1000, lakini hiyo moja tu, yani halizalishi wachungaji wengine. Hilo kanisa limekuwa kweli? Okay. Mna kanisa limejaza watu kanisani, lakini wezi wa fungu la kumi, wachelewaji wa ibada, hawapendi ibada,